Naam, suala jingine linasema ilitokea ajali ya gari, watu watatu wakafariki hapo hapo kwenye ajali. Gari haikugongana bali iliacha njia tu, wala hapakuwa na uzembe wowote wa dereva. Swali ni kwamba je, dereva na hukumu gani juu ya watu waliokufa? Je, atahesabika kama muuaji? Na kama si muuaji, kuna kafara gani au jambo lolote la kufanya baada ya tukio hilo? Jawabu ni kwamba ikiwa gari ilikuwa inatazamwa vizuri, haina makosa yoyote, na huyu dereva alikuwa anakwenda kwa spidi ya kawaida kwa mujibu wa njia ilivyo, na tunajua kwamba njia zimewekewa kiwango cha spidi, ikiwa hajakivuka kiwango kile ni cha kawaida, na alikuwa yani hasinzii, alikuwa yumacho, kwa maana anachukua hadhari yote, lakini katokezea gari kaacha njia kama anavyosema, bila yeye kusababisha, basi ikapatikana hiyo aksidenti. Huyo anakuwa hajaua kwa makusudi, naam, lakini kwa vile yeye ndio dereva, panawezekana pakawa pana jambo lolote lile kutoka kwake yeye, kwa vile yeye ndio akiendesha, kashindwa kuirudisha gari katika njia, au pengine pana ikhtilafu, yeye hakuiangalia katika gari. Vyovyote viwavyo, anakuwa hana hukumu ya kwamba kaua kwa makusudi. Kwa hivyo anakuwa hana kosa mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na wale waliokufa. Lakini kwa vile nafsi ya mwanadamu ina utukufu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo kosa lolote linalotokezea katika kupoteza nafsi ya mwanadamu lazima ligharimiwe katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Lazima mtu agharimie nafsi ya mwanadamu ambayo yeye alikuwa ndio sababu, japokuwa sio sababu ya kukusudia, lakini gharama lazima aitoe kwa nafsi ya mwanadamu ambayo imepotea kupitia kwake yeye. Na vile vile kuna na ibada nyingine anatakiwa aifanye kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii gharama ndiyo inayoitwa dia. Dia yani ndiyo gharama ambayo huyu aliyekuwa kasababisha kifo cha hao waliokufa, japo sio kwa kukusudia, basi anatakiwa awalipe warithi wao dia, na ikiwa ni watatu atalipa dia mara tatu, kama ni wawili atalipa dia mara mbili. Lakini kwa vile ni kuua bila kukusudia, inakuwa jamaa zake wanapaswa wamchangie, hatobeba mwenyewe gharama za dia yote madamu hajakusudia kuua, watamchangia jamaa zake mpaka ipatikane hiyo dia. La ikiwa kuna chombo chengine kinatoa dia kwa niaba yake na wenyewe wakakubali kupokea, madamu kishalipiwa, basi vile vile hapana neno, lakini huu ni wajibu. Vile vile ikiwa wenyewe wale waliofiliwa na watu wao kama watamsamehe dia, vile vile itakuwa jukumu linamwondokea, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haikuwa kwa mu'mini kuua mu'min isipokuwa kwa makosa. Waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, na atakayeua muumini kimakosa basi atapaswa aachie mtumwa mmoja huru kama ni kafara yake aliyekuwa muumini, na vile vile atoe dia kuwapa jamaa zake huyo aliyeuawa, aliyekufa bila kukusudia kumuua. Illa an yasaddaqu, ila ikiwa wao watatasaddaq, kwa maana watamsamehe, na wakimsamehe na kuwa ni sadaka kwa wao. Kwa hivyo ikiwa watamsamehe hapana neno. Na vile vile kama tulivyosema, inampasa afanye kafara, na kafara kama ilivyotajwa hapa, fatahriru raqabatin mu'minatin, na aachie mtumwa mmoja huru. Lakini ikiwa haikuwezekana, hana uwezo, na sasa hivi taban haiwezekani, hakuna tena watumwa, basi kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain taubatan min Allah, ikiwa hakupata uwezo huo, au ndio taban sasa hivi haiwezekani, Basi anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Kama ni toba kwa Mwenyezi Mungu, na wanasema ulama hapo inakusudiwa kwamba kufuta yale ambayo asa huenda yakawa yametokana na yeye, yani pengine katika dharau au kughafilika au kutokuwa macho mpaka akaweza kuepusha ile accident, lolote lile ambalo huenda kuwa limetokezea, basi kafara hii itakuwa linayafuta yale yote, iwe kama ni toba kwa Mwenyezi Mungu. Na hii kama tulivyosema ni kutokana na utukufu mkubwa iliyopewa nafsi ya mwanadamu. Hata ikiwa itauawa kimakosa, basi kuna gharama lazima ibebwe na yule ambaye imekufa nafsi hiyo kwa kupitia yeye, japokuwa hajakusudia, pamoja na hiyo kafara ambayo tumeitaja. Kwa hivyo kama tulivyosema, ingawa kama ilivyokuja katika swale hakuna sababu yote iliyotokana na huyu dereva, lakini pamoja na hayo, madamu yeye ndio alikuwa akiendesha gari, basi hawezi kujua, pengine kunaweza kuwa kosa lolote, ima kuzidisha spidi zaidi ya kiwango kinachotakiwa, au pengine kumetokezea athari yoyote njiani kashindwa kuiepuka, au pengine alikuwa hayuko macho kiasi cha kutosha, au yumo katika mghafala katika uendeshaji wake. Lolote katika hilo linaweza kuwa limechangia hilo jambo. Kwa hivyo ili kufuta haya makosa, kwanza anabebeshwa ile gharama ya dia, na la pili anatakiwa afanye kafara. Kafara yenyewe kama ndio hiyo tulioitaja. Ama dia aslan ni kutoa ngamia 100. Kwa hivyo dia si kitu chepesi, ngamia 100 kuwapa wale warithi wa yule alikufa. Na ikiwa ni zaidi ya mmoja, na maana kila mmoja katika waliokufa itakuwa apewe yani mrithi wake ngamia 100 au dinari 1000, na kila dinari moja yani uzito wake ni gramu 4.25, kwa maana hizo dinari 1000 ni sawa sawa na kilo 4.25 za dhahabu. Kwa hivyo si jambo jepesi, au thamani yake. Penginevyo ikiwa katika nchi pamekisiwa kwa pesa ambazo zinatumika hapo, kwa mfano hapa Omani imekisiwa kwa sasa hivi 15,000 riali za Omani. 15,000 ndo dia ya mwanamume, na dia ya mwanamke inakuwa nusu yake, yani 7,500. Kwa hivyo ikiwa imekisiwa kwa pesa katika nchi, vile vile anaweza kutoa kwa pesa hizo, na wanaposema wenye elimu hapa imetizamwa bei ya ngamia, na ngamia wenyewe ni wale wa kawaida, sio ngamia wa kushindana resi wale, bila shaka maalafu muallafa ya mapesa yanatolewa, lakini ngamia hawa wa kawaida inasemekana kwamba kima yake au thamani yake takriban inaweza kuwa ni hivyo 15,000 riali za Omani. Kwa hivyo bila shaka mtu anatakiwa kutokana na hayo achukue hadhar kubwa, yani watu wanaoendesha gari, kwamba asije kabisa akasababisha aksidenti, yani ikatokezea kifo kwa ajili yeye atakuwa na jukumu kwa namna moja au nyingine, hata ikiwa hajakusudia yani kuua. Na kama tulivyosema, nafsi ya binadamu si kitu chepesi, kimetukuzwa kupita kiasi, na gharama kama hiyo kubwa ambayo mtu hawezi kuibeba peke yake. Kwa hivyo itakuwa anatwika mzigo vile vile jamaa zake, ikiwa hapana mwingine ambaye kutolea, na ikiwa vile vile jamaa waliofiliwa hawakusamehe hiyo dia. Wallahu almusta'an wa huwa almuwaffiq wa huwa a'lam wa ahkam.